Kama ni kitu, utaona ule umebeba ni mtu wa maana sana, anaitwa Kristo. Ndio amesema kwamba mtaishi maisha matakatifu katika Kristo. Ukisoma verse 15 hapo.
Mstari wa 15, na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukurani.
Amani ya Yesu iwe ndani ya mioyo yenu. Mungu anataka uwe na amani. Yesu anatuombea amani. Ukiwa na amani utakuwa na shukurani. Wapendwa, kuna watu hawana shukurani. Hata umuoshe, umpake mafuta, atasema umeniosha kichwa na miguu bado. Umemwosha mgongo, anasema anatumba bado. Umempatia mkate, anasema ungeniletea na maziwa. Umempatia 200, anakuambia ungenipatia 500. Utampatia sukuma, atakwambia mimi sikulangi sukuma. Mimi si ng'ombe ya kukula matawi, ungeniletea nyama. Hawana shukurani, na wako katikati yetu, ndio wamekosa mazuri, wamekosa kubarikiwa kwa sababu wamekosa shukurani. Bwana asifiwe. Hata tuko na watoto wetu wamekosa shukurani. Unapompatia kitu, umemnunulia nguo ile mrefu kama hii yangu, unapata ameitupa iko dustbin. Unamuuliza hii nguo ni mzuri, anakuambia hiyo nguo ni wa shosho, si ya rika yangu, si ya kiwango yangu. Wamekosa shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Wamama pia wamekosa shukurani. Haleluya. Amepewa pesa ya saluni, atanua nywele, anasema ungenipatia kushuka kama fulani, na tu ile ya fulani 100,000, atu ile ya fulani 200,000, lakini anataka kujiweka kwa kiwango. Shukuru Mungu kwa yale machache, shukuru Mungu kwa ile umepata. Mmekosa vitu kwa kukosa kushukuru. Unataka ile makubwa, anzia kwa ile ndogo, anzia kwa ile 100. Ukichunga ile 100, ujue kupanga bajeti yako ya 100. Ukipewa 100,000 utajua. Bwana asifiwe. Wewe unataka 1,000,000 na hata 10,000 tu peke yake, hata tano cha kuzako kwa mkono. Sasa ukipewa milioni itakumaliza wewe, umekufa au utakuwa hai. Juu saa hii uko Mombasa, saa hii uko Kampala, saa hii uko Dubai, saa hii uko Washington DC, saa hii uko Dubai, wapi? Uko na milioni, unafikiria zinaongezeka, wakati zinaisha dakika moja unakufa. Ndio amesema wadada, wandugu vijana, wacha tuwe na shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio imeshinda watu. Ndio Yesu alifika mahali akasema, Baba, ninakushukuru mambo ambayo ninaona, mambo ambayo umenipa, umeficha wenye hekima, umeficha wenye elimu, ukanifunulia mimi mtoto mchanga. Ukitaka Yesu akufunuliwe, lazima urudi kuwa mtoto mchanga. Oh, ndio amesema kila kiumbe cha Mungu ni kizuri, wala hakuna cha kukataliwa kama kipoteao. Kila kiumbe cha Mungu, hiyo tu sura uko nayo ni sura ya kupendeza. Ile tu mwili uko nayo ni mwili wa kupendeza. Hakuna kitu Mungu aliumba kibaya, hakuna kitu Mungu hajakosea. Pengine unakaa mahali unasema Mungu alikosea kuniumba hivi. Mungu hajakosea. Alijua akikuweka vile ulivyo utakaa vizuri. Akikuweka kwa kiwango cha mtu mwingine hautakaa vizuri, utasumbua. Ndio Mungu anasema jioni ya leo ya kwamba hakuna kitu ambacho Mungu aliumba kibaya. Bwana Yesu asifiwe. First Timothy.
Timotheo wa kwanza 4 mstari wa 4. Kwa maana kila kiumbe cha Mungu ni kizuri, wala hakuna cha kukataliwa.
Mungu aliumba vizuri mtumishi. Hata ndege mnaonanga, kuna ndege wengine wasmati sana, hata ukimwona unatamani hiyo ndege.
Navalishwa mimi vitu zingine ati niwe na shape, sitaki shape. Wewe kuwa vile uliumbwa. Mungu aliona shape yako inapendeza. Aliona uko sawa, maana wewe ni mtoto wa Mungu. Mungu akiwa mbinguni anashangaa, huyu mtu nilimuumba tu vizuri, ni mavitu gani ameenda kujibandika? Alafu mimi huwa naomba sana mvua ikupate, mvua tu ya maji ikupate huko town ukitembea. Wapendwa, Mungu alikuumba sawa, tena ukiona tu ni mimi. Haleluya! Hata kama huna nguo sema tu ni mimi. Hata kama wewe ni mweusi kama makaa, ni mimi. Aliona niwe mweusi ndio nikuwe sawa sawa, ndio nirembeshe. Wacha kutamani vitu. Tamaa imeua watu wako kaburini. Bwana Yesu asifiwe. Tamaa imeua watu. Ndio nakwambia ng'ombe alimuumba ng'ombe mta mzuri, smart. Mnaonanga zingine. Kwanza hizi za kireti zinapendeza. Hata ukiwa naye kwa boma inapendeza. Mungu alitaka uwe nayo hivyo. Usitamani mwingine. Kana hiyo yako. Haleluya. Hey, huyu Mungu ako na maajabu siku ya leo. Ya kwamba kila kiumbe Mungu aliumba ni kizuri. Ndio akasema nimeumba mwanamke, nimetengeneza mwanamke asaidie mzuri. Kwa hiyo kuonyesha Mungu hakuna kitu alifanya kibaya. Sasa kama wewe unatoa Mungu makosa, ni wewe tu mbaya. Mungu anabariki kina fulani. Mimi nimekaa hapo Gethsemane sijabarikiwa. Wewe ndio umejifungia baraka zako. Rudi kwa maneno Jeki alisoma. Uwe na upendo, uwe na furaha, uwe na uvumilivu. Kuvumilia si rahisi. Wapendwa, kuvumilia si rahisi. Ndio ameanza kusema kwamba mlistahimili mapingamizi makubwa. Haikuwa rahisi ufike mahali ulipo. Haikuwa rahisi unaimba mpaka saa hii. Wale mlikuwa nao, mlisikia sauti, mkaambiwa kujeni Gethsemane, kule Takutekri, kule Msulwa, kule Umoja, mkakuja wote, mlianza wote. Mbona wewe? Jiulize. Jiulize, nini inakusumbua? Ndio nimesema shukurani kitu ya maana. Shukurani kitu ya maana. Hata mtu akikubariki na yeye, mwambie asante. Mwambie asante, muombe. Ati amenipatia hii, mimi niko na tamaa, nitafanyia nini? Angenipatia pesa. Shukurani hatuna. Ndio Mungu amefunga milango. Kwa dada badilisha leo. Watu kubadilisha maombi leo. Wacha kuomba maombi ya kulalamikia Mungu. Mungu asikie hiyo maombi yako, kwa sababu kila wakati unapoenda mbele za Bwana ni kulalamika. Oh, wamenisengenya, oh, wamenisema, oh, wamenifanya. Wacha maombi ya kulalamika haiendi mahali. Inatembeanga tu hapa. Kwa hivyo leo tubadilishe maombi. Haleluya. Wakolosai hiyo verse 4 verse 7, 17.
Wakolosai 4:17. Mwambieni Arkipo, iangalie sana huduma ile uliyopewa katika Bwana ili uitimize. Salamu yangu mimi Paulo kwa mkono wangu mwenyewe. Kumbukeni kufungwa kwangu. Neema na iwe pamoja nanyi.
Unaona, anasema kwamba waambieni wana Gethsemane, waambieni na wageni wale wamekuja. Pengine utasikia neno kama hili mahali unaendaga church. Mungu amenituma kwa ajili yako. Mungu amenituma kwa wote ambao wameingia hapa. Anasema nikwambie maneno haya ya kwamba angalia sana huduma yako. Ulipoitwa kuna kitu Mungu aliweka ndani mwako. Wewe uliitwa uimbe, hutaki kuimba. Unang'ang'ana, unataka kuhubiri. Uliitwa mhubiri, unang'ang'ana na waimbaji. Waachie waimbaji kazi yao, waachie mhubiri kazi yao. Umekaa mtu wa kunung'unika kila saa.
Amenituma kwa ajili ya huduma yako. Umeanza kulegea, umeanza kurudi nyuma, unaanza kusema wameninyang'anya wimbo, umeanza kusema wamenisukuma, umeanza kusema mimi siendi. Anasema angalia huduma yako, huduma ambayo uliwekwa na Mungu. Hata tu nikukuja hapa mpendwa, ukae tu ukiniangalia mimi unaniangalia, hiyo ni huduma. Wakati uko hapo uko kwa simu, mimi nahubiri na wewe uko kwa Twitter, uko kwa ile ingine mnaijua. Mtu tu hapa hapa amepotelea tu kwa hiyo simu. Hiyo tu ni kipawa, pia ni mzuri. Kwa sababu ule uko naye anakasirika tu na wewe, ni kipawa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vipawa mingi, si vyote vya Kristo. Kuna tu vipawa hapa mingi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mitandao imeleta watu hawataki neno. Watu wamepotelea kwa mitandao. Hata mimi nashindwa kwa huyo mtu kwa ukweli ni mzuri kweli. Neno linapita hapa la moto, lakini yeye tu anafinyako TikTok, anafinyako sijui ile ingine, sijui na ile ingine, na anacheka peke yake. Huyo mtu utamweka kwa klasi gani? Ndiye anasema ulipoitwa, uliitwa peke yako dada, ndugu, uliitwa peke yako. Tetea kazi yako, tetea huduma wako. Hiyo ndio utasimama mbele ya Bwana, utamwambia wakati niliimba, hawa ndio wako nyuma yangu. Wakati nilihubiri, hawa ndio nilileta. Wakati niliwatembelea, hawa ndio niliwaleta. Ndio unaonanga natembea sana, kwa sababu nitaulizwa, mtapanga nyuma yangu siku moja tukisimama mbele ya Bwana, maana nitaulizwa. Nitaulizwa. Hiyo madhabahu umekaa utaulizwa. Ulipewa unafanyia nini? Bwana Yesu asifiwe. Ndio anasema imba tu, simba kama Mungu. Imba mpaka hata shetani akasirike. Mnaanganga nini watoto wangu na nikiruka hapa? Wacha kufungwa. Toeni hiyo mnyororo. Ruka mpaka shetani akasirike. Waambie shetani aniwezi. Natetea huduma wangu, natetea kipawa changu. Hiyo kipawa utaulizwa. Utaulizwa. Ni nini nilifanya huku imba? Rebeka ndiye alifanya. Alikuwa ananiangalia vibaya. Wachana na Rebeka kuangalia vibaya. Wewe uangalie Mungu. Uangalie msalaba. Mahali utukufu inatoka. Mahali baraka zinatoka. Yule alikuita ako juu, hayuko hapa duniani. Hey! Tetea huduma wako, ni tetea, anasema hiyo maneno si mimi. Rudia Jackie.
Mwambieni Arkipo, iangalie sana huduma
Waambie Gethsemane, waangalie sana huduma
ile uliyopewa katika Bwana
ila ulipewa na Bwana, si Bishop, si Rebeka.
ili uitimize.
Utimize tu kazi yako, utajitetea mwenyewe ya kwamba ulinituma Mungu, nilifanya kazi yako. Kama ni kutoa toa, kama ni fungu la kumi toa, kama ni kujenga jenga, kama ni kuleta mwenyewe watu kuja kujenga kuja. Timiza huduma yako, itakupatia baraka, itakupatia zawadi, itakupatia ushindi. Wakati majina itasoma, wale waliyeshinda vita, wale waliyeshinda mauti, wale waliyeshinda vifo, utakuwa mmoja ama utakuwa mmoja. Wewe mwenyewe utajiangalia, wewe mwenyewe utajiangalia uone wewe uko upande gani. Ndiye amesema mwambie atetee huduma ambao Mungu aliweka ndani mwake na itimize. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Exodus iko hapo 14 15.
Kutoka 14 mstari wa 15. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele.
Mungu akaambia Musa, mbona unanililia mimi? Nilikupatia huduma. Ila huduma nilikupatia. Usikubali kushindwa. Usikubali kuanguka chini. Usikubali kuangalia watu. Ambia wana wa Israeli, maana yeye ndio kiongozi wao. Waambie waendelee mbele.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Luka mtumishi 15:23.
Kutoka 15 mstari wa 23. Neno linasema, walipofika mahali palipoitwa Mara, hawakupata kuyanywa yale maji ya Mara, kwa kuwa yalikuwa machungu. Kwa ajili ya hayo jina lake likaitwa Mara.
Angalia, wameshinda, wamevuka, wamefika ng'ambo, hawana maji, wanapatana na maji, wanakunywa maji, imekuwa machungu. Hapo ndio Wakristo wanafika, anasema nimeombewa sana, nimetoa fungu la kumi sana, hata sija leo kanisa, hata mimi ndio natumikanga sana, mbona bado sina kazi, mbona bado sina mtoto, bado ninahangaika, nyumba yangu inawayawaya, nyumba yangu inayumbayumba, sina shamba, sina chochote. Hapo ndio Wakristo wanafikanga, ndio wanakosa kufika. Walilia Musa wakamwambia maji ni machungu. Angalia ile magonjwa unapata, angalia shida unapitia, ndio hao walipitia, ndio nakutia moyo jioni ya leo. Umevuka ng'ambo, ulinunua gari imeharibika, ulinunua gari ikaharibika, na uko hapa umeanza kulaumu Mungu. Mungu ulikuwa wapi gari ikipotea? Mungu ulikuwa wapi nyumba yangu ikianguka? Ulikuwa wapi nikibomolewa ploti? Usililie Mungu. Bwana asifiwe. Maji machungu ni maneno Mkristo anatembea ndani. Bwana Yesu asifiwe. Alipata kazi kubwa, akakula mshahara kubwa, ikafika mahali kazi ikaisha, na aliombewa akapata. Hiyo kanisa hao ni matapeli, hawaombi vizuri. Pastor alianguka, hana roho. Mnaona vile mnatufanyanga. Mimi bado tu niko na roho ule. Mungu anataka upitie. Pengine aliona utumie pesa vizuri, akaona kazi ishe, ndio akuchonge vizuri. Unapopata ingine ndio ujue kujipanga na pesa yako. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Wacha tuone shida yetu inapatikana wapi. Leo tutatoka ndani. Psalms 41 verse 5.
Zaburi 41 mstari wa 5. Neno linasema, adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya, atakufa lini jina lake likapotea?
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio tumefika. Hapo ndio umefika. Sijui kama uko nyuma umesikia, ni kama hawajasikia uko nyuma. Mtumishi, rudia kidogo.
Zaburi 41 mstari wa 5. Neno linasema, adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya, atakufa lini jina lake likapotea?
Adui wangu wale wachawi wa kwenu waliposikia umesoma ukaenda university, wakasikia umepata kazi pale State House, wakasikia umeenda ng'ambo, hawalali kwa ajili yako, wanatuma majini, wanasema atakufa lini, jina lake lipotee tufurahi. Wapendwa, kuna matanga ingine unaweza kulia ufikirie watu wanakusaidia kulia, kumbe wanacheka na kufurahi. Wanasema huko kwetu, wanasema wacha aombe kwetu Kifaransa huko, wacha afanye nini? Alikuwa analinga na mtoto wake akwame, alikuwa analinga na mtoto wake akona pesa. Unapopata kazi, unapopanda ndege, usimwache Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hawajazikwa ndio wanasema ya kwamba mtumishi wa Mungu anasema hawalali, wanaulizana utakufa lini, jina lako lipotee. Pengine una mtoto, usiitwe jina, usiwe na uzazi, maisha yako hiyo ovyo. Anasema ya kwamba wanalia usiku wakinitafuta kwa majini, wakinitafuta kwa vibuyu, imenifunga tumbo langu, siwezi kupata kazi, siwezi kupata mtoto. Analilia Mungu. Wapendwa, ni kulilia Mungu. Endelea kidogo hivi.
Na mmoja wao akija kunitazama asema uongo, moyo wake hujikusanyia maovu, naye atokapo nje huyanena. Wote wanaonichukia wananinong'oa, wananiwazia mabaya. Neno la kisirani limemgandama, na iwapo amelala hata simama tena.
Unaona mtumishi, cha kwamba wanaposikia huyo mtu ni mgonjwa, wanatuma wawili watatu, wanaenda kuchunguza. Wakitoka hapo wanasema huyo hata leo hata kesho hatatoboa. Bwana asifiwe. Unagonjeka malaria, wanatoka hapo wanasema huyo ukimwi imemaliza, huyo kansa imemaliza, hiyo korona imemaliza. Ni Biblia ya Kicheki inasema wanatembea miguu. Naletanga kwa wamama huko kwetu Tiriki. Wamama huko kwetu Tiriki, mama akizaa mtoto wanaitana, wanaenda na waendi kwa mazuri, ndio wamebeba sukari, wamebeba kitu wanapeleka. Sasa kila mtu ameambiwa, wewe utaangalia mtoto masikio, na wewe Rebeka utaangalia mapua, na wewe utaangalia vidole, na wewe utaangalia kichwa. Sasa wakitoka hapo wanaenda kusimama kwa barabara, kila mtu anatoa ripoti yake, huyo mtoto ni wa Rebeka. Sitaki kuweka kwako utaharibu nyumba yako. Huyo mtoto ni wana wa mama, si tunafanya saa hii tumeokoka, tutasema hatufanyi, tunafanyanga. Tena Wakristo si walevi, walevi ni wazuri. Wamama wa Kristo ndio wabaya, ndio wako na vituko, wanakupeleleza, wanakuchunguza. Ndio hao wameenda, wanaenda kuangalia mgonjwa, wanatoka kule wanarudisha fitina, huyo hatapona, huyo kesho hata tusilale, tutasikia tu nyuma yetu. Mungu naye ni nani? Mungu anabadilisha kifo kuwa uzima. Bwana asifiwe. Mmeona dada mwingine akiwa hapa Jumapili. Wale mlimuonaje? Na ile wakati ulimuona, watu walikuwa kesi zamani, walikuwa wanaenda huko. Hiyo hata huyo hata kesho Jumapili mliona ako msupu 844. Wanapotaja wewe usipigane nao, inua macho yako juu, uangalie yale juu, waambie Bwana, mimi siko hapo, mimi si wa upande wao, mimi wa upande wako. Ukatoka huko ukuja upande wangu, tung'ang'ane na msalaba. Bwana Yesu vile anafanya kazi yake. Haleluya! Wacha kufuatana na mambo ya watu, zibeba ya watu wachana nazo, fitina za watu wachana nao. Wakisema unakufa, kesho wanaona umenyauka, wanaona umesimama, wanaona unanawiri, unawaambia ni mimi yule nilikuwa kijiji, ni mimi yule nilikuwa sina viatu, ni mimi yule nilikuwa sina gari, ni mimi yule nilikuwa sina afya. Bwana asifiwe. Hata hii maneno sijui imekuja kwa nini. Kuna watumishi hapo walipitia hapo. Kuna watumishi hata wanasema, pastor anasema mimi wako hapa kielelezo. Bwana Yesu asifiwe. Wamama anashika wanaenda huko, huyu atakufa. Wanaenda kuambia huyu azimebaki tu taka. Bwana ni nani? Ukimwishia Mungu dada, ndugu ukimwishia Mungu, kijana yangu ukimwishia Mungu, mwanangu ukimwishia Mungu, anabadilisha laana kuwa baraka, anabadilisha mauti kuwa uzima, anabadilisha ile udhaifu kuwa afya. Amesema ni adui wanafanya mambo kama hayo, na huyo adui atashangaa, adui ataona maajabu, adui ataona fire. Kuanzia siku ya leo, yule ambaye amepanga juu yako, yule ambaye anatembea kwako, unafikiria ni rafiki, kumbe yeye ndiye anakuchimba, kumbe yeye ndiye anapeleka ripoti, kumbe yeye ndiye anakupeleka kwa wachawi na waganga. Anajua nyumba yako, anajua vile unakula ndani, anajua vile unatembea. Hata wengine wanatuma, wanaokota chakula Wanapotupangia tunapitia njia ingine. Huyu Mungu ni mtamu. Mungu wa Gethsemane ni mtamu. Bwana Yesu asifiwe. Anabadilisha leo. Umekuja mgeni, anabadilisha leo. Ila mzigo umekuja nayo, hautatoka naye hapa. Inabaki hapa. Inabaki hapa siku ya leo. Hapa hatukuji na mizigo. Tena turudi. Alisema leteni hapa. Na unapoleta usikubali kwenda na hata mmoja. Watakuja kuomba chumvi. Ule aliitwa maskini, wale walikuwa wanapitia njia, huyo tuende kwake kwa kijiji. Unajua mtu akiishi kwa kijiji watu wanamdharau sana, lakini mtu yule ni wa maana, ni mtu wa maana sana. Ndio Mungu amesema hajaumbako kiumbe kibaya, ameumba kila mtu na kila mtu Mungu amempangia wakati wake. Wapendwa, ukiambiwa huna mtoto, waambie siku bado, bado kidogo, bado kidogo, bado wiki moja, mtaona hii tumbo ikianza kusonga, watafikiria ni ugonjwa. Unawaambia kujeni mtakase mtoto wa mama, kujeni msherekee mtoto. Ule aliitwa tasa miaka 100 anaitwa mama mtoto. Haleluya. Ndiye amesema uko hapa, umepoteza ujasiri wako. Ulikuwa unafanya kazi ukachekelewa sana sana, vijana. Umepata kazi pengine ni ya kufagia kula, mnajua. Unapoambia wenzako wanakuchekelea, wanakuuliza na hii digrii yote na hii diploma yote unaenda kufanya hiyo, kesho unawacha kazi. Usiwache kazi kwa sababu ya wenzako. Anzia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Anzia hapo. Mungu anataka kuweka hapo. Maadui wa kuchekelea, marafiki wa kuache, familia wa kuache, ndio akutoe pale, akuweke mahali unataka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakati yote unapata kijana, usikubali kuiwacha, fanya. Hapo ndio Mungu atakuanzishia. Hapo ndio Mungu atakung'arishia. Watakuwa akisema yule tulikuwa tunaona akipepeta mahindi pale, yule alikuwa ni mkokoteni. Vijana, msiogope mkokoteni. Ukiogopa utakuwa mwizi. Kama una nguvu fanya, na hapo hapo ndio Mungu atakupata. Kwa hiyo shida ndio Mungu atakupata. Walipata huyu mtumishi mmoja anaitwa Ayubu. Wapendwa, marafiki walienda, walichekelea Ayubu. Alikuwa anajifanya ako na Mungu. Mungu akako wapi? Bibi yake akamwambia, mimi nasema ukufe saa hii, nataka niko mchana haraka, unanisumbua. Ayubu akasimama imara, hakupoteza ujasiri. Usipoteze ujasiri wako kwa maneno ya watu. Usipoteze huduma yako kwa sababu umesengenywa. Wapendwa wasengenyaji wako, hata wale waende transfer, waende nyumbani retire, wengine wanachipuka. Hatuwawezi. Wewe ile kitu utaweza, na wewe kuwa hodari katika Bwana, na lazima ukue. Hao ndio wanafanya hata mimi nahubiri Injili. Hao ndio wanafanya nimesimama. Maneno yao inanitia nguvu, maneno yao imenipeleka mahali, maneno yao imenipatia ushindi, maneno yao imenipatia amani. Silali na maneno ya mtu, silali na vitu za mtu, nalala nikiwa na amani sana. Tena naambia Mungu asante, umeniamsha, asante, umeniweka kama ndege. Naamka mapema nikishukuru Mungu. Maneno ya watu sioni, maneno yao yasikukoseshe usingizi. Ndugu brother, Bwana asifiwe. Maneno ya watu isikunyime usingizi. Maneno ya watu wa kweli isikunyime usingizi. Maneno ya marafiki isikunyime usingizi. Watumishi mko hapa, maneno ya washirika isiwanyime nini? Usingizi. Hata hao wanatusengenya. Hata mimi wananiambianga tu wazi. Na mimi hainiondoi misla. Kwanza ndio nalala sana. Ndio nalala vizuri. Kwa sababu aliye juu, aliyeniona, amesema Adui ni wengi. Unapotembea, maliza mtumishi wa Mungu, maliza na Isaya. Nataka tuombe. Mteule wa Mungu, nazungumzia mambo ya mteule. Ujue ya kwamba wewe uko wapi. Wewe ni mteule wa Mungu. Soma
Isaya
45 verse
mstari
4. Chapter 44 verse 4.
Isaya 44 verse 4.
Yeah. 45 verse 4.
Isaya 45 mstari wa 4.
Yeah.
Kwa ajili ya Yakobo mtumishi wangu na Israeli mteule wangu, nimekuita kwa jina lako, nimekupa jina la sifa, ijapokuwa hukunijua.
Unaona, hakuna Mungu alijua Mungu, lakini alituita kwa jina lake, akatuleta kwake, akatung'arisha, akatuosha, akatupanga. Wapendwa, huko hivyo tulikubali kumfuata huyu Yesu. Ndio anasema kwa ajili ya Yakobo mtumishi mteule wangu. Jina mteule si rahisi. Mteule ni ule mtu asikizi watu wanasema nini, ile kazi ameitiwa anafanya, amefunika macho, anasema Mungu uliniita nifakie hii kanisa, mimi nitafakia, mimi nitapanga viti, mimi nitaleta simiti, mimi nitaleta miti, mimi nitaleta kile nilijua kufanya. Angalia watu twende. Mteule angaliangi watu. Bwana asifiwe. Ati fulani kuja twende, utamngojea ukasirike. Na ndio unaonaga mimi singojeange watu. Tumeambiana saa 5, saa 5 kamili na kupatia 5 minutes. Usipokuja mimi naondoka. Utanichelewesha. Utaniletea kisirani kwa njia. Utaniletea kisirani mahali naenda. Mama Miriam, Bwana asifiwe. Alikuwa na mama yake alimkemea amechelewa. Kuchelewa ni kubaya. Mkiambiana saa 6 wacha iwe saa 6. Kama umepata shughuli ambia mwenzako sitakuja saa 6. Pia Yesu ako na shughuli. Wewe unamkalisha kwa barabara. Na pengine hana pesa kuingia kwa hoteli. Na hoteli zingine ukienda wameandika kwa mlango usikuje kukaa hapa kama ukule. Utaki. Sasa unafanya huyu mtu anajitanganyisha na maji. Ameenda kwa hoteli kukaa na maji, anafanya hivi, anayota. Kumbe anangojea wewe. Hiyo ni dhambi wa dada. Wandugu, hiyo ni dhambi. Wateule, hiyo ni dhambi. Kwanza watumishi, Bwana asifiwe watumishi. Wachungaji, Bwana asifiwe. Karani wangu, Bwana asifiwe. Kuchelewa ni dhambi. Unachelewesha mwenzako. Mahali unaenda kuombea mgonjwa, mapepo inawafuata inaanza kuwachapa kwa sababu hamjapatana katika imani moja. Ati pastor niombee, na wewe mwenyewe ndio umeenda huko na kisirani. Umeenda na hasira, mmekasirikiana kwa barabara hata muongei. Pepo gani mtakemea liende? Ndiye anasema mteule wangu, huko unanijua. Wakati ulikuja kwangu ndio umenijua. Mimi nitakufanya nini? Cheki mteule atafanya nini?
Kwa ajili ya Yakobo mtumishi wangu na Israeli mteule wangu, nimekuita kwa jina lako, nimekupa jina la sifa, ijapokuwa hukunijua.
Mtumishi. Nitakupatia jina la sifa. Wapendwa, siku ya leo Mungu anaenda kupatisha jina lako. Kama wewe mwenyewe utakubali huyu Mungu, ninakuletea jioni ya leo ya kwamba Mungu anaenda kupatia jina la sifa. Jina la sifa si jina tu. Watakuita mwenye magari, unaona vile analinga mwenye magari analinganga. Mwenye maploti analinganga. Mwenye manyumba, si tunasemanga. Hiyo ndio jina Mungu anaenda kutengeneza. Ni nini unahitaji jioni ya leo? Unataka Mungu akufanyie nini? Unaposimama, unapoanza kuomba, unauliza Mungu akufanyie nini? Usiwe mtu wa kulalamika. Anazungumzia kwa wale wote ambao amewaita kwa jina lake. Mtumishi wangu anasema ukuwa umemjua.
Nijua kwa ajili ya upendo wa Yesu akatupatanisha pamoja, akasema tuwe na upendo, tushirikiane kumega mkate, tushirikiane kuhudumu, tushirikiane kujenga kanisa, mimi na wewe. Chuki inatoka wapi? Matengano inatoka wapi? Vita vinatokea wapi kwa watoto wa Mungu? Nataka usimame, uangalie moyo wako, ujiangalie wewe mwenyewe. Amesema kwa ajili yako, amekuita kwa hilo boma, amekuita ubadilishe boma, amekuita usaidie watu, amekuleta hapa mpendwa, amekutoa mbali sana, mimi amenitoa mbali. Tumepatana hapa kwa ajili ya mwili wa Yesu. Mbona tunachukiana? Mbona tunasengenyana? Mbona tunapigana vita? Mbona hatuendi njia moja? Mbona hatusaidiani? Mteule wangu, simama tu hapo, mtumishi wa Mungu anaposoma kitabu cha Mathayo chapter 12 verse 14. Simama tu asome kama umesimama.
Mathayo 12 mstari wa 14. Lakini wale Mafarisayo wakatoka wakafanya shauri juu yake jinsi ya kumwangamiza. Mtumishi mteule wa Mungu. Naye Yesu hali akiyafahamu hayo akaondoka huko, na watu wengi wakamfuata, akawaponya wote,
Yesu aliponya watu.
akawakataza wasimdhihirishie.
Watu wamejipanga, fika tu hapo mtumishi. Wanataka kummaliza Yesu. Wanataka kuua Yesu. Yesu mwana wa Mungu, yule ambaye alijitolea kumwaga damu kwa ajili yetu, hawakumpata. Ndio unaona kwamba shida unapata haijatoka Nairobi. Kuna mahali imetoka. Kuna watu walikaa vikundi, kuna watu walikaa kamati, wakasema huyu tutampata. Wamekupata. Anasema Yesu aliondoka kisiri, hawakumuona. Alipotoka watu walimfuata, wale walimfuata aliwaponya. Ndio wewe umekuja siku ya leo, ni makanisa ngapi unapita kwa mlango? Umekuja mahali hapa mpendwa, Yesu anataka aponye roho yako, Yesu anataka aponye mwili wako, Yesu anataka akuponye na watoto wako, Yesu anataka aponye nyumba yako. Hawakupata Yesu, wewe hawatakupata ikiwa utajificha chini ya huu mwamba, hawatakupata. Wangepata Yesu wapendwa, hatungekuwa tunasoma habari zake, angekuwa ameisha na sisi, lakini alipita njia nyingine, hawakumpata. Wale walimwamini ndio walimfuata, akawaponya magonjwa. Ana kuna mtu tu hapa anakutanga anaumwa na kichwa, tena anaenda na kichwa hapa tu, na Yesu anaponya hapa. Nataka kuambia tu Mungu na tena. Amesema maadui hawalali, wanatumana mpaka kwa nyumba yako. Unafikiria mtu ni rafiki yako, unafikiria mtu ni dada yako, unafikiria mtu ni ndugu yako, unafikiria ni shangazi. Angalia wapendwa, angalia shida yako ni nini? Unaachia mpaka mtu bedroom yako, anaingia kwa bedroom yako, anachukua madawa anaweka kwa pillowcase. Ukilala ni mapepo inakusumbua, ukilala ni kichwa inakuuma usiku kucha, ukilala huna amani, nyumba iko na vita. Wewe umeachia mwenzako, umemwamini, ati ni rafiki yangu mama mwenzangu, ati ni rafiki yangu ndugu mwenzangu. Wacha kuachia mtu bedroom yako, hiyo ni siri yako na bibi yako. Sijui kama mtanisikia leo. Unahangaikia kwa maneno ya mtu, ile wewe mwenyewe ulimbeba ukampeleka kwa bedroom yako. Nataka wewe mwenyewe uangalie ni nini inakusumbua, ni wapi umekwama. Walimtafuta Yesu hawakumpata. Walitafuta wale watu waweke kando, wawatoe kwa Yesu. Kuna mtu hapa unang'ang'ana, mtu anang'ang'ana akutoe kwa Yesu, mtu anang'ang'ana akutoe kwa huyu mshirika, mtu anang'ang'ana.
Wako.